Azam hawajawahi kuacha kutupania, lakini sikio halizidi kichwa na kudra haizidi uwezo. Wanapania kila siku, lakini mwisho wa siku Simba Sports Club kutokana na ukubwa na ubora wetu mara nyingi huwa tunapata ushindi. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC Dar es Salaam tulimgonga bao 3-0. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC tulimgonga bao 1-0 pale New Amaan Complex. Kwa hiyo hakuna sehemu salama kwa upande wake, chini moto, juu moto, katikati ni juu matando, chini koko. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo ni salama kwa Azam FC anapokuwa anacheza na Simba Sports Club. Na katika ligi mechi ya kwanza msimu uliopita ilikuwa ni sare ya bao 1-1 pale wapi kule Mwanza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ya wanaume hasa wanakwenda kukutana katika uwanja wa New Amaan Complex. Lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa, tumejidhatiti na tunaamini katika mechi ngumu tutakwenda kupata matokeo insha Allah. Kitu kimoja muhimu ni kwamba ukiwa Simba tu wewe ni star, haijalishi umecheza ama hapana. Yaani ukiwa tu Simba wewe ni star. Kama ambavyo unaniona mimi hapa ni star mkubwa sana nchi hii ya Tanzania. Ni Simba. Inategemea sasa umeniweka katika renki gani. Mbingu na ardhi iko huko mbinguni mimi mbali mno. Kwa hiyo ukishakuwa tu Simba unakuwa ni star. Kwa hiyo wachezaji wetu sisi ni mastar. Ni wachezaji wakubwa, wana hadhi kubwa kwa sababu wanachezea timu yenye hadhi, heshima na sifa kubwa ya Simba Sports Club. Achana na Debora Fernandes Mavambo ambaye dunia nzima inafurahi kumuona. Yaani kuna watu wanatamani Dibra ndo awe anacheza peke yake Simba kwa sababu Dibra anafurahisha, anavyokimbia anafurahisha, anavyoondoka na mali anafurahisha, alafu sura yake imejaa tabasamu muda wote. Yaani hata ukinipa milioni 10 nikuletee picha ya Debora Fernandes Mavambo amenuna, siwezi kuipata. Ni smiling guy, lakini hii smiling huku anafanya ubaya ubwela. Debora Fernandes Mavambo, kipenzi cha wanasimba.